Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia sioni kosa, maana sina hatia.
Alafu wewe binti wewe. Wewe.
Kuna maisha hela mbaya sana. Hata matumizi ya mke wake hamna.
Yaani kijana yani.
Kwa nini mchele? Kwa nini? Ngoja nikupikie ule saa mama. Haya. Unakula? Hmm? Unakula? Unakula? Haya. Nenda kwa bibi upo nje. Nenda kwa bibi upo nje. Haya, bye mama.
Ndo nachambua mchele saizi.
Twamala mazishi haye haha tusalangane tuhu nabe nafuate mukaiza mwagesha kumuligwa bose kisukuma baba balo twamala mazishi
Twabeja baba.
Haye haha ukayugesha biza bagesha tuhu angu shene.
Kwikala kuno kote.
Ng'wabeja sana.
Asante baba.
Saa 6 kasoro.
Wewe umekunywa chai asubuhi?
It is not a matter. Kwa hiyo unategemea kwamba hiyo chai niliyokunywa ndio itaniweka masaa yote?
Sasa ndo napika jamani. Nitapika tu. Vipi?
Nasikia njaa. Hebu nichukulie karanga hapo nipe nyama.
Wewe njaa wewe.
Nivae kiboni dawa.
Wewe tena.
Sasa niko na jambo nimefikiria tufanye.
Jambo gani?
Nachohitaji kujua kwamba wewe una idea gani, unaweza kufanya kitu gani?
Mimi kwa kweli kwa sasa bado sijafikiria kitu cha kufanya. Acha kwanza nikae nitulize akili. Sawa. Kwa sasa bado sana.
Mimi nikuache, nitakuwa nakuja kusalimia mama. Vipi, mbona tena unanifyonza jamani Sofi? Kwa bado una hasira na mimi?
Tena usinikumbushe machungu. Mulo samani, kama unaondoka ondoka.
Machungu kila mtu anayo. Sijui unanielewa? Kila mtu anayo hayo machungu. Mimi mwenyewe nina machungu hapa nilipo. Hebu Neema twende.
Twenzetu mama.
Unaniletea mimi hasira. Mimi ndio niliomuua. Eh? Kama ulikuwa na uchungu naye, kwani ulimfukuza? Eh? Si ungekaa naye?
Hivi wewe unataka kunipige naye? Naomba unipishe.
Sofi?
Naomba unipishe.
Sofi, naona umejisahau wewe eti.
Naomba unipishe.
Haunijui vizuri mimi. Haunijui?
Utakapokuja kwa nimekwambia hivi, kama umeshamaliza mwanangu, niko tayari kwa lolote.
Uko tayari? Tuanze hiyo mechi yetu. Una Unaweza kuicheza Wewe?
kabisa.
Hey.
Tena naomba unipishe.
Naomba ujiangalie. Naona haunijui vizuri mimi.
Nakujua sana.
Mimi unanijua? Basi jiangalie mara mbili mbili. Jiangalie.
Tena
Tena kama makini.
Sijiangalie.
Kwa lolote. Mimi ndio niliomuoa huyo mtoto wako.
Wewe.
Kama ulikuwa unampenda kwa nini ulimfukuza nyumbani?
Mama.
Jamani, mama tuheshimiane.
Nenda kwako. Nenda kwako.
Na wewe kijana
So umekuja nyumbani kurelax, si ndio?
Maana hata wiki haijaisha.
Hivi mimi ninge relax kama ambavyo wewe unahitaji relax. Ningekuta na haya maisha. So baada ya wiki kuna kitu utakuwa kipi? Ndio utapata idea. Enzeni wewe ni mwanamke ambaye una mtoto mpaka saizi. Umeishi umelea mtoto, je, kutengeneza idea? Je, kipindi unaisha mtoto, je, kutengeneza biashara yoyote kama mtoto wako unaweza kumwezesha?
Mtoto wako unaongeaga sana. Nishakwambia acha mtu atulize akili, alafu then afikirie nini cha kufanya. Sasa ukinilazimisha, mwisho nitakuja nichukue hapa hela, nikazichezee tu huko ziishe, tuanze kulaumiana humu ndani.
Nei, kama akili yako bado haijatulia na hujafikiria bado namna ukaa na pesa, hapa utanoa tu, utapita kama maji kwenye mfereji.
Ah. Sasa wewe nilazimishe.
Yaani kama akili yako bado huwa inawaza kufanya vipodozi, kununua vingonguo ambavyo haina shida. Wewe kula ujana, utakula maisha yako. Sasa kama unakula ujana sasa hivi, kula nao ujana unaokula nao. Alafu uzee utaniambia utakula na nani?
Kwani hapa nipo na nani? Nitakula na, yani ujana wangu nipo na wewe, uzee wangu nipo na wewe baba. Kwa hiyo niache mimi nitulie baba, nitulize akili. Sawa mume wangu. Umenielewa eh?
Hana shida.
Usimguse mamangu, nenda kwako wewe.
Nitaenda kwa wakati wangu.
Usinivuruge akili.
Nitaenda kwa wakati wangu.
Usinivuruge akili wewe.
Kwa unataka unifanyeje?
Mama, nakuheshimu.
Unataka unifanyeje?
Nakuheshimu sana.
Unataka unifanyeje?
Nakuheshimu sana.
Hebu nipige.
Wewe.
Nipige. Eh?
Nitakubandua hapa hapa, nitakubandua wewe.
Sasa hivi ndio umemjua dadako.
Naomba mheshimu mamangu.
Ndio umeanza kuwa na uchungu naye.
Naomba mheshimu mamangu wewe.
Nyie jiangalieni mara mbili mbili.
Upo nyumbani, nitakupiga.
Kwa hiyo ukinipiga, piga.
Upo nyumbani kwetu nitakupiga.
Nipige uone. Nipige uone.
Zabia nikaongeza kifo kingine hapa nyumbani wewe.
Wewe kijana wewe, jiangalie mara mbili.
Mama, hebu achana naye twende. Wewe.
Sasa bado hatujamaliza.
Sofi nani? Nitakupiga.
Nitakupiga.
Sofi nani yako?
Wewe.
Mheshimu mamangu. Eti, Sofi, wewe.
Hata kama nilikuwa sijamaliza, kwani wewe una ukoo na sisi?
Twende.
Unajua mizimu yangu wewe.
Mama, achana naye.
Na wewe unajua mimi. Unajua chimbuko langu.
Umeua huyo huyo mmoja uliyekaa naye, labda umemnyesha na sumu.
Unalijua chimbuko langu wewe.
Mama, hebu achana naye, achana naye.
Wewe jichanganye uone.
Twende mama. Hivi
Namba tasa hii mama, gusa unavyo.
namba tasa, namba uitili hii sasa kwa taarifa yako.
Hatujamaliza bado. Bado hatujamaliza.
Hii namba uitili kwa taarifa yako sasa.
Jichanganye sasa.
Unajua naye mimi nilijua umeshabadilika. Kumbe ni yule yule wa kipindi kile ambaye nilikuwa namkimbia ndo kanifuata kwangu.
Jamani, shida kwa nini? Haya basi. Niambie wewe labda nifanye nini? Nifanye mishe gani hapa mjini ili nipate hela? Maana mimi bado sijafikiria.
So huna idea ya kufanya biashara au bado hujafikiria kufanya biashara?
Bado sijafikiria kufanya biashara kwa kweli. Niache tu kwanza nitulie.
Kwa hata kama nikitoa pesa yangu itapotea.
Ndio maana nimekwambia. Niache tu kwanza nitulie.
Kwa kazi yako humu ni kubebeka na mume wako basi.
Basi hapo unajua.
Sawa mara mama anasema ukijitafuta ukajipata, kuna watu wanakutafuta kupata. Kwa hiyo nimetafutwa nimepatikana.
Pole. Sawa. Pole sana. Mimi nipo. Sawa. Tulia. Nataka mimi nitoke toke huko nje huko nikasijui nikafanya biashara gani? Nikauze nini sasa? Nguo.
Naomba brush viatu vyangu nataka nitoke.
Nyanya. Sawa. Sio tunalazimishana kufanya biashara. Biashara kitu gani? Ah!
Ah.
Kama naomba kwanza hivyo viatu viko wapi hata sivioni.
So angalia hapo kwenye nani hapo? Kwenye dressing table.
Nishapanga vitu ovyo ovyo hata vieleweki mimi hapa.
Kama nimeshapanga ovyo wewe mwanamke ambaye unajua upangilia vitu, upangilie.
Sasa dada, sasa umenishauri vizuri. Lakini mimi ni mtoto wa kike. Sasa hayo mambo mimi nitayamudu vipi?
Utayaweza. Ukienda kwa mganga utashauri na mengi. Ukienda kwa mganga unaenda kutengenezewa kitu au kuna kitu umeshawekewa mwilini. Ndio maana hamuelewani na mume wako. Umenielewa? Ndio maana.
Unajua hii nyumba toka nilipojenga nimepanga tofali ngapi mpaka kuzifikisha juu?
Shida ni nyumba, shida mimi nakuulizia viatu na nini viatu umeweka wapi jamani?
Kwa hiyo swala la kupangilia viatu ndio linataka kuanza kupigisha kelele huko, si ndio?
Haya, brush yuko wapi?
Alafu unajua maswali ambayo hayaeleweki mimi huwa siyahitaji.
Sasa kama sio mimi nifanyeje? Haya, iko wapi?
Angalia hapo.
Karibu.
Asante dada. Dada, shikamoo.
Marahaba. Tupo.
Asante.
Karibu kaka.
Asante.
Kata hapa.
Asante. Wewe hata usijali, mimi nishafika.
Haya, karibu mdogo wangu.
Haya. Nzuri tu.
Ah, karibu.
Asante, nakuona unaoshaosha vyombo hapa.
Eh, mama nipo naosha vyombo hapa, najiandaa niingie zangu jikoni huko. Karibisha.
Haya ndo kazi za nyumbani.
Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho, akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Ni upendo wangu ndio leo naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho, akili pia. Nitazame wapi na nianze nihurumia. Labda ngoje Mungu kama yeye atanisikia. Wema, nini kosa la